بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إذا اجتهد الحاكم فحكم فأصاب فله أجران، وإذا حكم فأخطأ فله أجر. Naam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sharhi ya kitabu cha Al-Imam Shirazi cha Al-Luma, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na tumefika katika mazungumzo ya nahi, yani makatazo. Tukazungumzia baadhi ya maelezo, baadhi ya masaili ambayo yeye shekhe yani ameyazungumzia katika nahi, na tumefika katika fasli yasemayo wa idha nuhiya an ahadi shay'aini kana dhalika nahyan anil jam'i bainahuma. Naam, wa yajuzu lahu fi'lu ahadihima. وقالت المعتزلة يكون ذلك نهيا عنهما فلا يجوز فعل واحد منهما. أسمى شيخ رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين. Wa idha nuhiya an ahadi shay'ain, na ikija katazo, ikikatazwa ama likikatazwa jambo moja katika mambo mawili, yani kwamba usifanye imma hili au lile. Tamam, imekuja nahi an shay'ain, katazo la vitu viwili. Asema shekhe, kana dhalika nahyan anil jam'i bainahuma, hiyo itakuwa ni katazo, katazo lenyewe anil jam'i, kutokana na kujumuisha baina yale mambo mawili. Kana nahyan, kana dhalika nahyan anil jam'i bainahuma. Fahamu vizuri. Itakuwa hili ni katazo la kujumuisha baina yale mambo mawili. Wayajuzu lahu fi'lu ahadihim, na inajuzu afanye moja yale mambo mawili. Afwan. Tukirudia ibara, anasema shekhe, wa idha nuhiya an ahadi shay'aini, na ikikatazwa, ama ukitaka kusema mabni al-maf'uli katika baadhi ya nuskha, wa idha naha, ay wa idha naha shari'u an ahadi shay'aini. Almuhim, ikikatazwa moja ya mambo mawili, kana dhalika nahyan anil jam'i bainahuma, hiyo inakuwa ni katazo la kujumuisha baina ya mambo mawili. Wayajuzu lahu, na inajuzu kwa yule mtu fi'lu ahadihima, afanye moja yale mambo mawili, haina neno. La utafanya moja yale mambo mawili takuwa hakuna neno. Maana kwa umeambiwa kadia bwana, usifanye moja ya haya mambo mawili, usifanye moja ya haya mambo mawili. Haujachaguliwa gani, umeambiwa usifanye moja ya haya mambo mawili. Moja katika haya mambo mawili lazima uache. Tumeelewana? Maana yake nini? Waweza kufanya moja uache lingine, ushaona? Lakini ukifanya yote mawili utakuwa umekhalifu ile amri. Tumeelewana? Hiyo ndio kauli yetu Ahlus Sunna. Asema lakini shekhe, wagalat almu'tazila, na wamesema wale Mu'tazila, yakunu dhalika nahyan anhuma, inakuwa hilo katazo kama hili inakuwa ni katazo ya yale mambo mawili, yani hufai kuyafanya yote, hufai kuyafanya yote, hufai kufanya hata moja. Tumeelewana? Fala yajuzu fi'lu wahidin minhuma, basi haifai kufanya moja katika yale mambo mawili ya wao Mu'tazila walivyoifahamu. Wadalilu ala ma qulnahu, taban atarajih kauli yetu madhehebu yetu, asema wadalilu ala ma qulnahu, na dalili ya tulichokisema sisi huwa ni dalili yenyewe nini? Anna nahya amrun bitarki. Hapa taka tarkizi kidogo, si ngumu lakini nataka tarkizi kidogo. Akwambia anna nahya amrun bitarki kama anna al-amra amrun bilfi'li. Akwambia dalili ya tunachokisema sisi ni hivi, Annahi amrun bitarki, kukatazo ni kama ambaye umeamrishwa uache kitu. Annahi huwa amrun bitarki, nahi yani katazo ni maamrisho ya wewe kuacha kitu fulani. Wewe ukiambiwa bwana usifanye hivi, yani umeamrishwa kitu fulani ukiache. Umeambiwa kwa mfano usile kitu fulani, maana yake nini? Umeamrishwa uache kula kitu fulani. Umeamrishwa uache kula kitu fulani, sio? Ukaambiwa usile kwa mfano nguruwe, maana yake umeamrishwa nini? Umeamrishwa, yani nakuamrisha uache kula nguruwe, sio? Kwa hivyo al-amru ay an-nahyu amrun bitarki, nahi yani katazo ni amri ya kuacha nini? Kitu fulani. Kama anna al-amra amrun bil-fi'li, kama vile amri al-amru bishay, ukiamrishwa ufanye kitu, yani al-amru huwa amru bil-fi'li. Amri ile, amri yenyewe sasa, kula jambo fulani, fanya jambo fulani, swali, ile ni amri ya kufanya jambo. Kwa hivyo amefanya kiasi. Kwa hivyo zote mbili, annahi wa tarka, zote mbili zarudi kwenye nini? Kwenye amri, sio? Zote mbili zarudi kwenye nini? Kwenye amri. Sasa hapa ndo nataka kuonyesha mahallu istidlal au mahallu shahida au wajhu istidlal. Akwambia thumma, kisha sasa al-amru bi fi'li ahadihima la yaqtadi wujubahuma. Angalia sasa, la yaqtadi wujubahuma. Akwambia sasa basi kisha al-amru fi fi'li ahadihima, hili kwa pamoja tukubaliana. Anasema al-amru bi fi'li ahadihima, ukiamrishwa ufanye jambo moja, la yaqtadi wujubahuma, si lazima uyafanye mawili. Ukiambiwa uamrishwe jambo moja katika mambo mawili, mwambie fanya hili au hili, je, lazima ufanye yote mawili? La, ukifanya moja wapo utakuwa umetimiza ule wajibu, sio? Ukifanya moja wapo utakuwa umetimiza nini? Ule wajibu, imetosha. Akwambia fakadhalika, basi vile vile kama vile amri ya jambo mambo mawili, amri ya kufanya mambo mawili yatosha ukifanya moja. Akwambia fakadhalika al-amru bitarki ahadihima basi vile vile amrisho la kuacha jambo moja katika yale mambo mawili. Ukiamrishwa kuacha jambo moja katika mambo mawili, manake kama tulivyosema amri nahi ni amrisho la kuacha kitu. Sasa akwambia kama vile amri ya kufanya kitu kimoja baina ya mambo mawili inatosheleza kufanya kimoja, basi vile vile amrisho ama maamrisho ya kuacha jambo moja ya mambo mawili la yaqtadhi wujub tarkihima, la yaqtadhi wujuba tarkihima, basi amrisho hilo halilazimishi, yani la yaqtadhi, la yani, la yalzamu, yani haina maana kuwa lile ni wajibu kuacha yote mawili. Sijui kama hapa tumeelewana. Al-amru bi fi'li ahadihima, ukiamrishwa ufanye jambo moja, ukiambiwa ufanye jambo moja katika mambo mawili, yatosha moja lolote utakalolifanya. Wewe umeambiwa, mfano sasa tuweke mfano, bwana, imma swali ama funga, ni wajibu imma uswali ama ufanye nini ama ufunge. Tukwambia ukifanya kuswali imetosha, ama ukifanya kufunga imefanya nini imetosha. Basi akwambia vile vile ukiamrishwa uache, manake nahi ni amrisho la kuacha kama tulivyosema. Ukiamrishwa uache moja katika mambo mawili, basi ukiwacha moja itakuwa imetosha. Umeambiwa bwana, imma usile, yani imma na kuamrisha usile, ama na kuamrisha usiketi. Na kuamrisha imma usile na imma usifanye nini? Usiketi. Basi ukiwacha mojawapo, ukiwacha kuketi ukala, tutakwambia خلاص umetimiza, haina neno. Kama vile kule kwenye nini? Kwenye amri. Kwa hivyo hapa dalili yetu ni upande wa nini? Kiasi. Amefanya kiasi baina ya amri na nini? Na nahi. Wallahu a'lam. Kisha asema Sheikh, faslu wan-nahyu yadullu ala fasadi al-manhiy anhu fi qawli akthari ashabina kama yadullu al-amru ala ijza'i al-ma'muri bihi. Naam. Yani nahi yani katazo, kija katazo kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadullu ala fasadi al-manhiy anhu, inajulisha kuharibika, kutoswihi lile jambo ambalo limekatazwa. Fi gauli akthari ashabina, katika kauli ya wengi wa ashabi Shafi'iyya. Asema kama yadullu al-amru, kama inavyojulisha amri, ala ijza'i al-ma'muri bihi, ala ijza'i al-ma'muri bihi, kama inavyojulisha amri kuwa lile jambo ambalo umeamrishwa limepita, limeswihi, ukilifanya taban, ukilifanya kwa ile namna inavyostahili. Idha fu'ila ala sifati al-ma'muri bihi, yani mtu akiamrishwa swali, tamam, sallu kama raaitumuni usalli, ukaswali kwa masharti, kwa nini mpaka mwisho, tutakwambia swala imeswihi.
Imeswihi vipi? Bwana Mtume hakusema imeswihi. Tukwambia ile amri ya kuwa amekuamrisha uswali kwa namna hii, ndani yake inafahamika pia kuswihi kwa nini? Kwa ile swala. Hii ndio inaitwa ijza. Hii ndio inaitwa nini? Ijza kwa kauli ya wanazuoni. Kwa maelezo yani wanazuoni. Kuna kwenye vitabu ijza, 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 hii ndio maana yake. Sasa asema shekhe, lau mtu atafanya jambo ambalo limekatazwa, basi hadha yadullu ala fasadi almanhi anhu. Moja kwa moja lile jambo ambalo limekatazwa moja kwa moja ni fasid. Asema hii ndio kauli ya wengi wa ashabi zetu. Kisha sasa eleza asema thumma ikhtalafa haulai faminhum man qala yaqtadhi alfasad min jihati alwad'i fi al-lugha, minhum man qala yaqtadhi alfasad min jihati ash-shar'i. Asema shekhe, kisha hawa sasa waliosema kuwa kitu chochote ukikifanya ambacho kimekatazwa basi hakiswihi. Kwa mfano katika biashara kuna jambo bwana Mtume amelikataza, sawa? Ama tutatoa mfano ambao mfano wenyewe una khilafu, yani sisi manake hii ni kauli ya shekhe, hii ina tafsili, manake yeye amenusuru kauli ambayo kihakika utasema labda la, kauli ile ya pili ambayo ni tafsili ndio ina nguvu zaidi, kama tulivyosoma kwenye warakati. Yeye ameiweka ala al-itlaqi kuwa ikija nahi basi lile jambo ambalo limekatazwa moja kwa moja haliswihi. Mfano umekatazwa kuswali sehemu kuna najisi, sio? Basi ukiswali ile sehemu haiswihi. Haya, mfano pia umekatazwa kuswali sehemu ambayo labda kama ardhi imeibwa, basi pia baadhi ya maulama wasema kuwa swala haifanyi nini, haiswihi, ambapo la kuna tafsili taban kama inshallah itakavyokuja. Sasa twende kwa hii kauli ya Sheikh, asema kisha sasa ikhtalafa haula, hao waliosema hivi, ikhtalafa haulai, hawa wamekhtalifiana. Faminhum man qala, miongoni mwao kuna waliosema yaktadhi alfasadu min jihati alwad'i fi al-lugha, asema ule ufisadi, ule ukua kile jambo, kile kitendo hakiswihi, kile kitendo kuwa kimeharibika, kimechafuka, ni fasidi, kule ufasidi wake unatokana na nini? Unastafidiwa na nini? Yani twastafidi kutoka kwenye Qur'ani, lazima dalili kwenye Qur'ani na Sunna, ama moja kwa moja kutoka kwenye lugha, yani hata Waarabu wenyewe wanafahamu hivyo hivyo. Sasa yeye akwambia hii inatokana na nini? Min jihati alwad'i fi lugha, inatoka katika upande wa wad'i ya kilugha. Yani kilugha moja kwa moja, wewe ukiwa umekatazwa kitu kumaanisha kile kitu kilichokatazwa ni fasidi moja kwa moja. Yani lau la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maana yake lau ukaamrishwa uache kitu, maana umeamrishwa uache kitu, sio? Maana annahi huwa amrun bitarki. Kwa hivyo lau mtu akaamrishwa aache kitu kisha akakifanya kile kitu, fakaannahu lam yaf'al shay'an aslan, basi kama ambaye wewe hujafanya kitu asili yake. Sijui kama imeeleweka hapo. Kilugha tu, yani wewe ukaambiwa bwana, swali kwa namna fulani, swali kwa namna fulani, swali kwa wakati fulani, sio swali kwa wakati fulani. Wewe ukaja ukaswali si kwa wakati ule ambao umeamrishwa, basi kama ambaye ile kitendo wewe hujakifanya, sio? Kumaanisha fasidi tu. Ndio maana wengine wakasema kuwa yaktadhi alfasadu min jihati lugha, yani inamaanisha ufisadi, inaonyesha kuwa kile kitendo ni fasidi upande wa kilugha, kutokana na lugha. Wa minhum man qala, na miongoni mwao walisema yaktadhi alfasadu min jihati shar'i, la yaktadhi alfasadu min jihati shar'i, yani la ufisadi wa kile kitendo hakitokamani na lugha, haifahamiki moja kwa moja kutokana na lugha, bali yaktadhi alfasadu ina lazimisha ufisadi min jihati shar'i, kutokana na sheria. Kuna dalili ya kisheria, wote wakubaliana yaktadhi alfasad, lakini yaktadhi alfasad min jihati lugha au min jihati shar'i. Naam. Ama min jihati shar'i, kwa sababu hawa dalili yao nini? Wasema dalili ni neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Yoyote mwenye kuzua jambo katika hili jambo letu, la ilaha illallah, mwenye kuzua kitu katika hili jambo letu, yani katika sheria, ma laysa minhu, ile ambalo halitokani nalo. Hii tafsiri ya hadithi ni nzuri sana, lakini hatutaingia katika maelezo, maanake maarufu, yani hadithi hii imeleta yani na maelezo mengi. Na ma laysa minhu, kile ambacho hakitokani nacho, fahuwa raddun, basi ile jambo ambalo yeye atakuwa amelizua litafanya nini? Litarudishwa. Tamam. Hapa asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kutunga jambo ambalo halitokani na hili jambo letu, mwenye kutunga kitu ambalo halitokani na hii amri yetu. Almuhimu, sasa mtu lao ataswali, mfano sasa ataswali kabla ya time, ataswali kabla ya time. Kwa hivyo amezua jambo ambalo halitokani na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani halitokamani na dini.
basi ile swala inakuwa ni fasidi. Ushaona, kwa sababu ya neno hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao wanakuambia la, hii haijathubutu kilugha, bali imethubutu kinini? Kisheria. Wallahu a'lam. Asema Sheikh, wa min ashabina mangala, na miongoni mwa watu wetu, yani wa ashabi Shafi'ia, kuna waliosema annahyu la yadullu ala alfasadi kuwa katazo halijulishi kuwa kitu fulani ni fasidi. Wewe ukikatazwa kufanya kitu, swala umekatazwa kufanya kwa namna fulani, wewe ukaenda ukafanya, haimaanishi kuwa ile swala haisihi. La, haimaanishi kuwa ile swala haisihi. Haya mambo yenu. Sisi mpaka tupate dalili nyingine ya kuonyesha kuwa jambo ni fasidi. Tabana hapa tuzungumzia ikiwa kutakuja nahi moja kwa moja tu bila kutaja kuwa hili jambo ni fasidi. Lakini lau itakuja kitu dalili nyingine inaonyesha kuwa kitu ni fasidi, pale hakuna khilafu, moja kwa moja wote watakubaliana kuwa hapa kumekuja nahi, sio kumekuja itwaje dalili ya ufisadi. La. Sasa baadhi ya maulama wakwambia, baadhi ya ashabi Shafi'ia wakwambiaje kuwa nahi peke yake, kukija dalili yani yazungumzia nahi peke yake, katazo peke yake, basi ile haijulishi kuwa ati ile jambo ni fasidi, ile jambo lilokatazwa kuwa ni nini? Ni fasidi. Na la ilaha illa Allah. Asema Sheikh, wa huki ani Shafi'i rahimahullah ma yadullu alayhi. Na imepokea kwa Imam Shafi'i, Mungu amrehemu, ma yadullu alayhi, linaloonyesha yani kama ambaye la nusuru hii kauli ya pili. Tamam. Wa huwa qawlu ta'ifatin min ashabi Abi Hanifa, na hii ni kauli ya baadhi ya vikundi ama vipote vya Abi Hanifa. Baadhi ya madhehebu wanazuoni wa madhhabi ya Imam Abi Hanifa wanaeleza pia hivi, yani wanasema ikija katazo peke yake, hapa mazungumzo likija katazo peke yake, likija katazo peke yake kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si dalili ya kuwa kile kitendo ni fasidi. Inaweza kuwa kile kitendo kimeswihi, unaona, kwa sababu hakuna dalili ya ufisadi. Yani wao kama wasema ikiwa tunataka kuhukumu kuwa kile kitendo ni fasidi, basi lazima dalili nyingine, lazima kutupe dalili nyingine. Asema Shekhe, wa akthar wa huwa qawlu ta'ifatin min ashabi Abi Hanifa, na hiyo ni kauli ya baadhi ya watu katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, wa akthar almutakallimina, na wengi katika wanazuoni wa ilmu al-kalam. Tamam. Wakhtalafa alqailuna bidhalika fi al-fasl baina al-fasadi, baina ma yafsudu wa baina ma la yafsudu, na wakakhtalifiana hawa katika nini, fi al-fasli baina ma yafsudu wa baina ma la yafsudu. Faqala ba'dhum, wakakhtalifiana hawa katika nini, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, katika kufasilisha, kuweka tofauti, kuonyesha tafsili baina ya lile ambalo la fisidika na lile ambalo halifanyi nini, halifisidiki. Ndio sasa hii tafsiri hii kihakika ndio tafsiri ameitaja Imam al-Mahalli pia katika itaje katika sharh yake ya Warakati. Asema Sheikh, in kana fi fi'li al-manhiyi ikhlalun bi shartin, in kana fi fi'li al-manhiyi ikhlalun bi shartin fi sihhatihi, in kana fi ibada au fi nufudhihi, in kana abdan, ay afwan, in kana ibadatan, si in kana fi ibada, afwan, in kana ibadatan. Sawa, akwambia in kana fi fi'li al-manhiyi ikhlalun bi shartin, ikiwa katika lile jambo alilolifanya kuna khalal, kuna mapungufu, kuna kuharibu, kuna kupunguza sharti fulani. Ikhlalun bi shartin fi sihhatihi, katika sharti ya kusihi kwake, in kana ibadatan, yani ikiwa lile jambo ni ibada, au fi nufudhihi, ay in kana ikhlal yani ikhlalun bi shartin fi nufudhihi, yani sharti imepungua katika nini, katika kupita kwake, in kana aqdan, ikiwa ni nini, ikiwa ni aqdi. Kwa hiyo akwambia shekhe, kwa ufupi ni kuwa ikiwa lile jambo ambalo limekatazwa itakuwa upungufu unatokea katika sharti, yani sharti imeachwa. Tumeelewa, kuna sharti imefanya nini, imeachwa. Ima sharti ya kusihi upande wa ibada, ama sharti ya nufudh ya kupita katika nini, katika muamalati, katika aqdi. Akwambia aujaba alqada'u bifasadihi, aujaba alqada'u bifasadihi, itakuwa ni lazima kukidhi kwa kufisidi kwake, yani ile ndio inaonyesha kuwa imefisidi lile jambo, ni fasidi. Tumeelewana? Jambo likikatazwa, tufahamiane, jambo likikatazwa na katazo lile liwe limefungamana na sharti miongoni mwa masharti, basi ile ni dalili ya fasadi, ile ni dalili ya nini? Ya fasadi. Hii ndio tafsiri anayoeleza inaitwaje? Hii ndio dalili anayoeleza nani? Afwan, haya ndio maelezo ama hii ndio tafsiri aliyoeleza al-Imam Shirazi, na kwa hakika hii ndio mu'tamad, yani hii ndio kauli ya wengi wa mutaakhirina wa usuli.
Kwa sababu gani wao wasema hivi? Kuwa ikiwa sharti ndio imepungua basi ile ndio dalili ya ufisadi, ya kuwa lile jambo ni fasidi. Manake wakwambia wale maulama, kwa sababu sasa hapa lile jambo kihakika limepungua lenyewe, laysa bimujarradi nahi bal bisababi ikhlalin, bisababi al-ikhlali fi shart, kwa sababu hapa kuna mapungufu katika masharti. Kwa hivyo kama mbali lile jambo wewe hujalifanya linavyostahiki, kwa hivyo mapungufu yaliyoko hapa kwa sababu yanarudi kwenye sharti, basi lile jambo ni kama hujalifanya. Mfano mwambie swali kabla, yani swali ndani ya time, usiswali kabla ya time, swali ndani ya time, usiswali kabla ya time. Wewe ukiswali kabla ya time kama mbali lile jambo hujalifanya, sio maana yake wewe lile kuna sharti limepungua, kuna sharti imefanya nini? Imepungua. Basi hapa ndo kunaitwaje khilafu. Yani hapa ndio wengi katika hao wanazuoni hususan min almutaakhirina watakwambia haiswihi, watakwambia haiswihi na ni fasidi, kwa lazima ulipe. Je, lazima ulipe kwa sababu ya nahi peke yake? Akwambia la, lazima ulipe kwa sababu ya nahi na kwa sababu kile kitendo chako kimeharibu nini? Sharti fulani, basi ile ni fasidi. Kisha asema Sheikh, wagala ba'dhum in kana an-nahy yahtassu bil-fi'li al-manhiyi anhu kas-salati fi al-makan an-najisi iqtada al-fasadu wa in lam yahtas al-manhiyi anhu kas-salati fi ad-dar al-maghsuba lam yaqtadi al-fasad. Hai, sasa hii tafsiri nyingine akwambia wagala ba'dhum, na baadhi yao wamesemaje? In kana an-nahyu yahtassu bil-fi'li al-manhiyi anhu, ikiwa lile katazo iko khas, imefungamana na nini? Na kile kitendo kilichokatazwa peke yake, imefungamana na kile kitendo kilichokatazwa peke yake. Kaswalati fil makani najis, kama swala katika sehemu iliyonajisika, akwambia iktadha alfasadu, iktadha alfasadu, basi ile nahi itakuwa inaashiria kuwa kile kitendo kwa hali kama ile kinakuwa nini? Ni fasidi. Tuelewane, tutoe mfano. Ametoa yeye mfano. Yani tutaeleza mfano huu tueleze kwa asema, yani maana yake ni hivi: Bwana Mtume ametukataza tufanye jambo, ama kwenye Qur'ani ama ijma'i ama dalili yote. Ikiwa lile jambo limekatazwa katika ile sifa iliyokatazwa, makatazo yanafungamana na lile jambo peke yake. Mfano aliotoa hapa kwambia kama swala katika sehemu iliyonajisika, sehemu iliyonajisika, ardhi kwa mfano imenajisika, ama mswala umenajisika, sawa, najisika kauka labda. Je, wewe ile sehemu waruhusiwa kuketi? Lazima kidogo mwanafunzi ataamale, na mwanafunzi si kama ami, lazima ufikirie. Wewe ile sehemu waweza kuketi, si haramu. Kwa hiyo ukiketi pale kwenye sehemu kuna najisi, kwenye tuseme ule mswala una najisi, ukiketi ukala pale, ukatia story pale, haina neno, hakuna makosa yote. Lakini kuswali pale ni haramu, sio? Kwa hiyo hapa katazo limefungamana na nini? Katazo limefungamana na swala peke yake. Katazo limefungamana na swala peke yake. Basi tukwambia ukiswali pale ile swala ni fasida. Ile swala ni nini? Ni fasida. Kwa sababu gani? Katazo limefungamana na swala peke yake. Katazo limefungamana na nini? Na swala peke yake. Tumeelewana? Ndio wakwambia hawa iktadha alfasad. Basi hii inajulisha kuwa lile jambo ni nini? Ni fasidi. Lakini nakwambia wa in lam yahtas almanhiyu anhu kasalati, na ikiwa ile nahi haiko khas, yakhtassa bil manhi anhu, yafakuwa hivyo kwangu alba imepungua sasa, sijui nuskha zingine. Wa in lam yakhtassa an-nahyu bil manhi anhu, nafikiri hivyo ndio inavyofaa kuwa, wallahu a'lam. Manake kama kule wa idha kana an-nahyu yakhtassu bil fi'li al-manhi. Sasa hapa sijui ni nuskha yangu ndio inaitwaje, upungufu ama mapungufu, sina uhakika. Lakini ikiwa ile nahi si khas kwa kile kitendo kilichokatazwa, kama mfano wake nini? Kasalati fi dari almaghsuba, kama swala katika nyumba iliyoibiwa. Swala katika nyumba iliyoibwa, asema lam yaqtadhi alfasad, itakuwa ile haijulishi kuwa lile jambo ni fasidi, atakuwa lile jambo ni fasidi, lazima utakwambia halijaswihi. La, haya, wewe umeswali katika ardhi iliyoibwa, waliyadhu billah. Mtu Zaid minan nas ameiba ardhi, kisha ikawa yaswali pale. Hukumu ya kuswali pale ni haramu, haifai kuswali pale, haifai kuswali pale. Sawa, marhaba, wazi. Je, ile swala yaswihi? Tukwambia ile swala haiswihi. Afwan, tukwambia ile swala inaswihi.
Afwan, swala inafanya nini? Inaswihi. Kwa sababu gani? Ile ardhi, je, katazo la kuswali pale linafungamana na swala peke yake ama ni kitu chochote kingine? Tumwambia haifai kuswali, kama vile ardhi ambayo ni najisi, sio? Haifai kuswali, lakini yafaa kuketi. Tukwambia pia haifai kuketi. Ewe, yafaa kufunga, yani yafaa kuwa umelala pale, haifai. Yafaa kutia story pale, haifai. Tukwambia basi hii inamaanisha makatazo hapa hayafungamani na swala peke yake. Katazo hapa halifungamani na nini? Na swala peke yake. Lafungamana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yafungamana na jambo jingine ambalo si swala pia. Hufai kuketi pale, ushaona? Basi tukwambia hapa la yadullu ala alfasad. La yadullu ala ish? Ala alfasad. Kwa hiyo nahi yoyote wewe iangalie. Ukipata nahi yoyote katika sheria iangalie, je, ile nahi imefungamana na ibada peke yake ama imefungamana na akdi peke yake? Ikiwa imefungamana na ile akdi peke yake, basi tukwambia hadha yadullu ala alfasadi. Ikiwa haifungamani na ile akdi peke yake, basi la yadullu ala alfasadi. Tumeelewana? Na hii kama tulivyosema, alosema yeye Sheikh asema qala ba'dhum, sio hii hakika imepokewa kwa Ibn Sam'ani na imenukuliwa kutoka kwa Al-Qadhi Al-Hussein na Al-Imam Al-Mahalli ndio alorajih. Yani kauli hii ndio alioifanyia tarjihi, na kauli kihakika ndio wengi wa mutaakhirina wa usuliyina wanaichukua. Tamam. Na mfano huu yametoa mfano katika ibada, sio? Wacha tutoe mfano katika bei, katika kuuza na kununua. Leo mtu atauza wakati wa swala ya Ijumaa, khutba ishaanza, idha nudiya lisalati min yawm aljum'a fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'a. Na muate nini? Muateni biashara, acheni biashara, msifanye biashara. Nini pale mtu akiuza na kununua pale itasihi ama isihi? Tutakwambia mtu akiuza na kununua pale biashara inasihi. Kwa sababu gani biashara inasihi? Na ndio maana kama madhehebu yetu ndio nikasema kihakika hii ndio kauli yenye nguvu. Ingawa shekhe yeye amesema waqala ba'dhum, kama ambaye hii ndio dhaifu. La, hii ndio kauli yenye nguvu. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu ataangalia biashara wakati wa swala ya Ijumaa hairuhusiwi, sio? Je, ni biashara peke yake ambayo hairuhusiwi ama hata ukiketi ukitia story hairuhusiwi? Tukwambia biashara hairuhusiwi, wewe kuketi kutia story pia hairuhusiwi, kufanya mambo mengine pia hairuhusiwi. Fanahi huna, basi katazo hapa la yahtasu biyesh bilbay. Katazo pale halifungamani na bei peke yake. Katazo pale lafungamana na kuharibu wakati, yani kushughulika na jambo jingine lisilokuwa khutba. Basi tutakwambia albai'i sahih, albai'u sahih. Basi wakati kama ule ile biashara itakuwa ni sahihi, ile biashara itakuwa ni nini? Ni sahihi. Wallahu a'lam. Naam. Anasema Sheikh, wadalilu ala anna an-nahya yaqtadhi al-fasada ala al-itlaq. Sasa yeye yunusuru kauli yake kama tulivyosema, anasema na dalili ya kuwa makatazo ama katazo lolote linaashiria, linajulisha ufisadi ala al-itlaq mutlaqan, yani sawa sawaan nahi raji ila shart au la yarji ila shart au ila akhiri. Sasa ile dalili akisema annahu, ya kwamba idha umira biibadatin mujarrada, idha umira biibadatin mujarrada an an-nahi fafa'ala ala wajhin manhiyin anhu فإنه لم يأتي بالمأمور على الوجه الذي اقتضاه الأمر فوجب أن تبقى العبادة عليه كما كانت. Maana hii ibara nini? Yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema dalili ya kuwa nahi yoyote inaonyesha kuwa kile kitendo ni fasidi ni kuwa mtu akiamrishwa afanye ibada, mtu akiamrishwa afanye ibada mujarrada anin nahi, ibada yenyewe imeepukana na makatazo, yani hakuna katazo lolote pale. Fafaala ala wajhin manhiyin anhu, akafanya ile ibada kwa makatazo, yani kwa namna ambayo imekatazwa, kwa wajhi ambayo imefanya nini, imekatazwa. Asema fa innahu, basi huyo mtu lam yati bil ma'muri, hajaja na lile jambo ambalo limeamrishwa, ala alwajhi alladhi iqtadahu al-amr, kwa ile wajhi, kwa ile namna ambayo ile amri imeitaka. Wewe umeambiwa swali wakati fulani, wewe ukaswali wakati mwingine, basi wewe hujaja na ile amri kwa ile namna iliyofanya nini inavyostahiki. Asema fawajaba, basi ikawajibu, yani ikalazimu, antabga ibada, ibaki ile ibada alayhi, juu yake, yani lazima aifanye, bado hujaifanya wewe, kama kanat, kama ilivyokuwa kabla, yani ya kupewa nini, ya kupewa ile taklif. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, na kama tulivyosema, hii tafsiri hii ama haya maelezo haya na hii khilafu hii ni tukiangalia nahi peke yake, kumekuja nahi peke yake, hakuja kuja dalili ya nini, ya fasadi. Ama tukaja tukapata dalili ya fasadi, atakuwa hatuna wasiwasi kabisa.
Yani lau itakuja nahi na ndani ya ile nahi kuna dalili ya ufisadi, yani bwana mtume amesema hili ni fasid, haliswihi, basi pale hata hakuna khilafu. Na haya maelezo yote yako ama yanazungumziwa yanahusiana na nahi, ikiwa nahi peke yake, hakuja kuja dalili nyingine ya kuwa lile jambo ni nini, ni fasidi. Lakini kukija dalili nyingine hakuna khilafu katika kuwa lile jambo lilokatazwa ni nini, ni fasidi. Naam. Allahu a'la wa a'lam. Inshallah katika darasa atakayokuja sasa tutaingia kwenye itwaje, alqawlu fil umumi wal khusus. Tutazungumzia mambo ya am na khas. Sasa tumetoka sasa katika amri na nahi, tutakuwa tumemaliza maelezo yaliyo katika kitabu ya amri na nahi, tutaingia kwenye al-umum wal khusus. Naam, na kwa hayo sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.